Nadhani msimu huu umekuwa wa kibabe sana mara baada ya usajili ambao umefanyika kwa timu zote mbili mpaka sasa hivi, Yanga na Simba. Simba wamesajili wachezaji 7 na tayari wameshakwisha kumaliza shughuli kwa upande wao na wameanza mazoezi rasmi. Young Africans bado wanaendelea kupambana kuendelea kukijazia kikosi chao na hivyo pia kuendelea kukifanya kuwa bora zaidi, kwa sababu wameondoa wachezaji zaidi ya 16 ambao ni kama 16 hivi, na ambao pia wanataka kufanywa replacement na kikosi kiweze kuwa kamili zaidi mara baada ya kusajili Tuisila Kisinda, lakini pia Mukoko Tonombe na baadhi ya wachezaji wengine wakiwemo wakina Sogney. Ni moja ya vitu ambavyo wanapambana zaidi pia kuendelea kuwapata wachezaji wengine wawili. Lakini usajili wa Young Africans msimu huu ni kama umekaa kimkakati hivi. Ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwepo katika tatu bora ya mchezaji bora ama beki bora pia. Mauya alikuwepo kwenye kikosi cha msimu, lakini Waziri Junior ndiye mfungaji bora wa mzawa na mfungaji bora namba 2. Usajili makini nadhani wameufanya kwa hapa nyumbani kwa sababu ya jinsi na cream ambao wameweza kuichukua. Kwa hizi sajili kadhaa sina mashaka pia na Young Africans kabisa kuhusu Farid Musa, kila mtu anajua kipaji chake. Shaibu ni mtoto wa nyumbani na ana uwezo wake pia, sidhani kama kuna mtu ana mashaka naye. Yule Rasta tumemwona sio mbaya sana, labda viatu vya Young Africans vimzidi ukubwa. Kiufupi ukiangalia pia Tuisila Kisinda ni moja kati ya wachezaji wazuri, licha ya kwamba sio wachezaji waliotoka kwenye kikosi cha kwanza cha AS Vita moja kwa moja, lakini pia Mukoko Tonombe ni moja kati ya wachezaji pia ambao walikuwa kwenye kikosi cha AS Vita, na hivyo nadhani Young Africans wamefanikiwa kuweza kuwapata na wachezaji wazuri ambao wanaweza kuja kuonesha kitu kizuri, kwa sababu hawakupata muda mzuri sana kucheza pale AS Vita, na hivyo mara baada ya kusajiliwa na Young Africans ni kama sasa anakuja kuprove kama ambacho alikuwa anakikosa pale, yani swala la muda. Sasa wakija ipata Young Africans wanaweza wakatumia muda mzuri zaidi. Kiufupi, sajili za Young Africans awamu hii sio kwa kiasi kikubwa sio za kukurupuka ukifananisha na zile za hera ambazo zilifanyika msimu uliopita. Karibia vikosi viwili wachezaji 24 waliosajiliwa. Yakub muda sana amekuwa akiwindwa kimataifa, sijui Young Africans watakuja na gia ipi. Wapo wanaotajwa sana kama walikuwa pia wanatajwa kutoka Kongo, tayari wameshakwisha kusajiliwa. Nazungumzia Kisinda pamoja na Mukoko, wao tayari wameshakwisha kutua, na nakumbuka wote tayari wameshakwisha kutua. Na awali wakati naileta taarifa hii, baadhi ya watu pia walipinga pinga na deal done. Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe wamesaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia Young Africans. Kwa mashabiki wa Young Africans walitukana sana wakati pia tunaweka taarifa hizi kuhusiana na yote haya, wengi wakisema kwamba ni kubashiri, na kwa kiasi kikubwa mambo ambayo tulikuwa tukiyafuatilia. Tuisila Kisinda ni winga, Tonombe Mukoko ni kiungo mkabaji. Wamesajiliwa miaka miwili wote kutoka AS Vita. Deals done, bado watatu ama wawili hivi mara baada ya kufikia hawa ambao wamekwisha kumalizana nao. Ni moja ya wachezaji ambao nadhani walikuwa na wakati mzuri sana kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wenyewe wameona uwezekano mkubwa wa kuweza kuwasajili, lakini ukweli ni kwamba Simba Sports Club wenyewe wamefanya usajili pia wachezaji kadhaa, na yote kwa yote ni vitu ambavyo vimeendelea kuchukua nafasi mara baada ya kusajili wachezaji 7 ambao nafasi tofauti tofauti. Na unadhani usajili ambao Simba wameufanya ni usajili ambao ulistahili kuweza kufanyika kwa mujibu wa matatizo ama mapungufu ambao walikuwa nayo katika msimu uliopita, ama ni nani ambaye unadhani amesajiliwa na haikustahili ama haikuwa sawa zaidi kuweza kusajiliwa? Hii ni moja ya vitu ambavyo unaweza ukachangia ama ukaniambia pia, na kwa kiasi kikubwa ni kwamba mara baada ya kutoka wachezaji hayo, mtu kama Haruna Shamte kuja kwa mtu kama David Kameta Duchu ambaye amesajiliwa msimu huu, ni kuondoka kwa Haruna Shamte Terminator ambaye kwa kiasi kikubwa pia ni moja ya wachezaji aliyokuwepo, lakini hajawa na impact kubwa sana katika kikosi hicho. Inawezekana ni kwa sababu ya kukosa nafasi na uimara wa Shomari Kapombe. Lakini Teron Santos anaondoka, wakati huo anaingia Joash Onyango kutoka Gor Mahia nchini Kenya. Joash Onyango ni mchezaji wa kimataifa ambaye anatokea Kenya na amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba kupitia dirisha hili kubwa la usajili kuja kuchukua nafasi ya Teron Santos Brazil ambaye naye ameondoka tayari, na kuondoka kwake kwa ile likizo ndo mkono wa kwaheri, bye bye. Lakini ujio wa Ibrahim Mohamed Ame ndo kuondoka kwa Yusufu Mlipili Stopa ambaye tayari ameshakwisha kuaga pia, na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vinasababisha kuweza kutengeneza wigo mpana pia kwa mtu kama Ibrahim Mohamed Ame aliyekuja kupata nafasi ya moja kwa moja katika kikosi hicho kutokana na umri wa Erasto Nyoni pia unaonekana kumtupa mkono, lakini wakati wote ambao nauona pia Kennedy Juma yupo, Pascal Serge Wawa yupo, Erasto Nyoni yupo, kwa kuwa ni wachezaji watatu katika nafasi ya mabeki wa katikati, kwa maana kwamba Kennedy Wilson Juma, Pascal Serge Wawa, Erasto Edward Nyoni, Ibrahim Mohamed Ame, wote wanakuwepo katika eneo hilo la katikati, na hivyo ndo maana ameondoka Yusufu Mlipili stopa. Wengi mashabiki walikuwa wanatamani kuendelea kumuona stopa, lakini ndio hivyo, hali imekwenda kama ambavyo wenyewe ilipangwa. Lakini kuondoka kwa Sharaf Eldin Shiboub, mmoja wa wachezaji kutoka Sudan ambaye alikuwa na uwezo wake mkubwa sana licha ya kwamba hakupata nafasi sana, pia naye ameondoka mara baada ya kuja kwa Larry Bwalya ambaye amesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili na wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo replacement yake ya moja kwa moja imeonekana mara baada ya kuweza kuja kwa Larry Bwalya ambaye anadaiwa kuwa ni mmoja wa wachezaji hatari sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na usajili waliokwisha kufanya, na hivyo Msudani huyu hatumshuhudia tena katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, labda vinginevyo itokee Yanga ama Azam waweze kumchukua, ambao walikuwa wanatajwa pia kuweza kuhitaji kandarasi ama kuweza kuhitaji saini yake. Lakini mchezaji mwingine ambaye amekuja na mwenzake kuondoka, Deogratias Kanda ameondoka na Bernard Morrison ndio alikuwa replacement yake ama mchezaji ambaye amesababisha kuweza kuondoka kwake. Hii ikitengeneza pia mazingira mazuri zaidi ya kuona jinsi na namna ambavyo uwezekano mkubwa wa taarifa hizi mbalimbali na haya ambayo yanatajwa tayari ameshakwisha kukamilika, kwa maana kwamba ujio wa Bernard Morrison kutoka Young Africans ambaye pia aliibua gumzo sana, ndio kuondoka kwa mtu kama Deogratias Kanda Deo ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa ni mmoja wa wachezaji walikuwa na kiwango kizuri sana na ni muda tu ambao aliukosa, lakini pia aliweza kuitumikia Simba Sports Club kwa mafanikio mazuri sana kwa muda ambao alipata nafasi. Na kumbuka kwenye mchezo wa Young Africans pia alipata nafasi ya kufunga, na hivyo nadhani tu ni upepo na hali ambayo inakwenda, lakini pia majeraha yalisababisha yeye kwa muda mrefu kukosa nafasi na consistency ya kwenda kuprove kwa mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye anakiongoza kikosi hicho, na kukosa nafasi ambayo ilisababisha yote haya kuweza kutokea. Karibu sana Bernard Morrison ambaye ameanza mazoezi na kuanza mbwembwe zake za kupanda mpira katika uwanja wa Bunju kwa mara ya kwanza pale Mo Simba Arena. Anaukanyaga kwa mara ya kwanza kabisa katika mazoezi ambayo ilianza Jumatatu ya Agosti 17 saa 10 za jioni. Mazoezi yakiongozwa na Sven Vandenbroeck, kocha mkuu, na benchi lake lote la ufundi akiwemo kocha msaidizi Seleman Matola Sele ambaye ni mchezaji wa hapa nyumbani Tanzania aliyechezea Simba kwa mafanikio makubwa, lakini pia akiendelea kupata nafasi hiyo ya heshima kabisa ya kuwa kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ambaye anaondoka na ingizo lake ni nani? Ni Rashidi Juma ambaye yeye anatolewa kwa mkopo, na ingizo jipya kwa upande wake ni Charles Ilanfya ambaye yeye ameweza kuwa kama replacement mara baada ya kuondoka ama kutangazwa kuondoka kwa Rashidi Juma, kinda huyu wa Simba ambaye wanamtoa kwa mkopo, na mara baada ya hapo Charles Ilanfya kutoka KMC ndiye ambaye amesajiliwa kama sehemu ya kuja kuonesha mchango wake mkubwa na kile alichokifanya pale KMC kwa kiasi kikubwa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na wakati mzuri sana, na inadaiwa wakati tu ambao kocha Sven alipokutana na KMC kwa mara ya kwanza kama Charles Ilanfya alimnyoshia kidole na ilitakiwa kusajiliwa kwenye dirisha dogo lile la usajili, lakini Simba hawakuwa wameweka bajeti hiyo kwa wakati huo, na imefanikishwa katika dirisha hili kubwa. Charles Ilanfya anakuja kuwa sehemu ya msaada pia katika sehemu ya ushambuliaji, na huenda tukamshuhudia pia katika michezo kadhaa kama atapata nafasi hiyo na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mchango wake katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao wa 2021 ambao unaanza Septemba 6 utakuwa wa aina gani. Michuano ya kimataifa pia ipo na baadhi ya shughuli zingine mbali mbali. Mchezaji ambaye pia anatoka kwa mkopo kwenda Namungo ni Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya ambaye alirejeshwa nyumbani akitokea Misri katika dirisha dogo la usajili, na mara baada ya hapo Simba ameamua kumtoa mara baada ya kuingia ama kuja kwa Chris Mugalu the Animal ambaye ni Mkongomani, alikuwa anacheza Power Dynamos, na hivyo ametoa nchini kwa kiasi kikubwa mara baada ya kuwa mchezaji wa mwisho kabisa kusajiliwa na Simba na kufunga dimba la wachezaji 7 ambao wamesajiliwa katika msimu huu katika dirisha hili la usajili, na kufanya idadi ya wachezaji 7 wengine pia ambao wameondoka. Kila mchezaji aliyeingia kuna mchezaji alitoka. Ameingia David Kameta Duchu, ametoka Haruna Shamte Terminator. Ameingia Joash Onyango, ametoka Tairo Santos da Silva. Ameingia mchezaji Ibrahim Mohamed kutoka pale Coastal Union, ameondoka Yusufu Mlipili. Ameingia Larry Bwalya, ameondoka Sharaf Eldin Shiboub. Ameingia Bernard Morrison, ametoka Deogratias Kanda. Ameingia Charles Ilanfya, ametoka Rashidi Juma. Ameingia Chris Mugalu, ametoka Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya. Hapo vipi, umeionaje hiyo? Simba aliocheza ni karata sahihi kwa baadhi ya wachezaji walioondoka? Unadhani nani ambaye watamjutia mara baada ya kuondoka kwake? Alikuwa akitajwa sana pia Deogratias Kanda kwamba alikuwa anahitajika na Young Africans. Unaweza pia ukanieleza kwenye maoni yako hapa, unadhani ni mchezaji gani ambaye Simba amemwacha na alistahili kuendelea kuwepo katika kikosi hicho? Na hao ndo wachezaji ambao Simba imeweza kuwaacha Na wale ambao wameweza kuwasajili kwa kiasi kikubwa kwenye idadi hiyo, na hii ndio tofauti pia ya usajili ambao umefanyika na Young Africans, ambao Young Africans wamesajili wachezaji kadhaa. Nataka kuangalia pia kwenye listi yao hapa, nikianza na hao ambao wamesajiliwa mwishoni hapa ni Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe ambao hao tayari wameshakwisha kumwaga wino katika kandarasi ya miaka miwili, na Mukoko pamoja na Tuisila tayari wapo Young Africans. Ni kutua nchini tu ambako Hersi Said atakuja nao nadhani mara baada ya kuweza kuwasainisha. Mchezaji ambaye alikuwepo ama amesajiliwa ni Waziri Junior, lakini pia Kibwana Shomari, Ninja mmoja wa wachezaji waliosajiliwa, lakini pia amesajiliwa mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye tayari naye amemwaga kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo. Lakini Zawadi Peter Mauya ni mmoja wa wachezaji wa mwanzoni kabisa kuweza kusajiliwa hawa, na hivyo pia kuweza kukamilisha kuongeza idadi ya wachezaji ambao wamesajiliwa, huku akiwacha kina wachezaji kadhaa pia ambao waliweza kuondoka. Na hivyo Yasin pia Mustafa, mmoja wa wachezaji ambao tayari naye pia ameweza kusajiliwa na Young Africans, na hivyo kuendelea kutengeneza idadi ya wachezaji wa hapa nyumbani ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa na kukamilisha idadi hiyo, wakidai kwamba hawana tena uhitaji na mchezaji mwingine kutoka hapa nyumbani Tanzania, na kazi yao imebaki moja tu, kumalizia huko nje ya Tanzania ambako Tuisila tayari na Mukoko tayari. Kwa hiyo wanaangalia jinsi na namna ya kukamilisha wao wawili ambao wamesalia na shughuli iweze kuendelea. Yote kwa yote, huo ndio usajili uliofanyika na wananchi, lakini hii ama huu ndio usajili ambao umefanyika na machampion wa msimu wa 19 na 20 Simba Sports Club. Unaonaje? Nani ambaye hapa ana wachezaji wa muhimu zaidi? Nani ambaye amefanya usajili bora zaidi mpaka sasa hivi kwa upande wa Simba na Young Africans? Unaweza pia ukanieleza kwenye maoni yako hapo, mimi nitapita nayo kadiri ambavyo muda utaturuhusu. Muda hautoshi kabisa, spidi ya kutosha, na ngoja tuendelee kujuza taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado, lakini kama tayari pia nikwambie karibu sana, endelea kuzipata taarifa hizi na uhondo huu wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote. Nani kalamba dume kati ya Yanga na Simba? Tuisila Kisinda, Tonombe wanadaiwa kuwa wachezaji wazuri zaidi kwa upande ama usajili mzuri kwa upande wa Young Africans, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto, Waziri Junior, mmoja wa wachezaji ambao tayari pia wapo na waendelea kuwepo katika kikosi cha Young Africans.